Mashindano ya Mapinduzi Cup yameanza kutimua vumbi rasmi siku ya Jumapili tarehe 3 Januari 2016 kuelekea kilele cha sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Mapinduzi visiwani Zanzibar. Mashindano haya yana jumla ya timu 8 zinazoshiriki michuano hii: Young Africans, Simba Sports Club, Mtibwa Sugar na Azam kutoka Tanzania Bara. Mafunzo, JKU na Jamhuri zinawakilisha visiwani Zanzibar na URA timu pekee kutoka Uganda. Michezo ya awali ya kundi B imepigwa siku ya ufunguzi katika dimba la Amaan. Young Africans inaongoza kundi B kwa ushindi wa mabao 3-0 waliopata dhidi ya Mafunzo. Mtibwa na Azam wamegawana pointi baada ya kutoka sare ya mabao 1-1. Mtibwa anashika nafasi ya pili na Azam anashika nafasi ya tatu. Mafunzo inaburuza mkia ikiwa haina pointi. Kesho ratiba ya kundi B itaendelea ambapo Mafunzo wanatupa karata yao tena dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo utakaochezwa saa 10:15 jioni na baadaye saa 2:15 usiku. Azam FC inakutana uso kwa uso na Young Africans.
Na marefa hawafai, Mungu awaue wote, awape la kuwapa. Huu mpira gani? Mtu offside sio offside ile. Goli sahihi, penalty si penalty, mbona tumekubali sisi? Mimi naishauri serikali, haya mashindano bora waweke timu moja, Azam na Simba fainali basi, hamna jingine. Hivi wanatuumiza si washabiki. Hebu angalia. Mimi mshabiki kwa kweli najitolea, alafu nakuta kwa kama huu mpira gani huu? Huu mpira gani?